Yes. Namna hiyo. Watu wanapiga picha, wapige picha. Hili ni tukio kubwa sana. Kijana wa bajaji arudisha begi la wamama ambao walikuwa wanakwenda kwenye tukio la Maryprisca Mahundi. Maryprisca Mahundi, hakika una bahati na una baraka. Kijana wa bajaji kurudisha begi. Mimi biskuti zangu za dukani zilienda. Sawa, asante. Yes, weka na hiyo.
Haya wakina mama, tumeshamuona kijana wetu. Hawa ndio vijana ambao Mungu anatujalia mkoa wa Mbeya. Wakati mwingine nasema hili tukio la Maryprisca lina baraka. Hili tukio limefanyika kiroho safi.
Kabisa mama.
Ni mkutano mkuu maalum wa wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa upendo. Mungu anatulipa hapa hapa. Basi kijana, ni vema ukashuhudie kwa madereva wa mabajaji wengine na dereva wa bodaboda kwamba ungwana unalipa.
Amina.
Naamini imemlipa kulikoni angekimbia na mkono. Amesababisha furaha kwa mama yetu aliyeacha, lakini na sisi tumemlipa. Tunakushukuru sana. Basi wakina mama huko nje, mvua isije katuzuia jambo letu. Naomba tutoke, tutembee ndani kwa ndani, alafu tuendelee pale mbele. Naomba tuanze kutoka kule nyuma kwa utaratibu. Naomba tuendelee. Azizi na timu yako, naomba wapokeeni wakina mama, watembezeni ndani kwa ndani, tukatokee geti dogo pale.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Wakati tunaendelea kutoka masikio, tunasikiliza maneno ya kijana wa bodaboda, lakini sisi tuendelee kwenda, mvua itatuzuia.
Bajaji, bajaji.
Naomba sisi tuendelee kwa ajili ya mvua, wakati kijana anashukuru. Ni mwana CCM mwenzetu kwa bahati nzuri.
Nawashukuruni sana wote mlionisaidia, mama zangu wote nawashukuruni.
Jamani tutoke, maana Mheshimiwa Tulia ameshafika.
Nawashukuruni sana. Nawashukuruni.
Tutembee haraka twende pale eneo letu la kuandamana.
Naam, mtazamaji wa Baharia TV, wanasema ukilala maskini unaweza ukaamka tajiri, lakini pia wanasema wema unalipa. Tunakukutanisha na huyu kijana ambaye ni dereva bajaji. Yeye katenda wema na wema wake leo umemlipa. Aliwapandisha wamama ambao walikuwa wanaelekea Tugimbe, wakasahau kwa bahati mbaya begi. Huyu kijana akaona ni vyema kulileta hilo begi hapa na kapata fadhila. Sasa tunataka tuzungumze naye kidogo kupitia Baharia TV. Habari kaka, mambo vipi?
Salama salama za fresh brother.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Geoffrey Nyanga, mtaa wa Mbeya Ilomba hapo ndo nyumbani.
Okay.
Ndio.
Eba, Geoffrey, tusimulie kidogo ilikuwaje safari ya hawa mama ambao waliwapakiza mpaka kufika hapa Tugimbe?
Wakina
Tazama kidogo kule, unatazama na kule, eh?
mama wamesahau mzigo kwenye bajaji yangu, kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya nibaki nao, nikabidi tu niwatafute. Nilipowaachia ndipo nilipokuja kuwakuta. Ila matokeo yangu baada ya kuwapa begi lao, matokeo yangu yamekuwa mazuri sana sana. Yaani sikutegemea na sikutarajia kiukweli. Wamenipa hela za kutosha sana. Yaani nawashukuru sana. Ndio.
Wewe ulijuaje sasa kwamba hawa mama wanakuja hapa?
Aha. Katika wanavyopanda waliomba, walisema wana hela pungufu, nauli pungufu, wanaishia wapi? Wanaishia Tugimbe. Kwa hiyo ikabidi niwalete Tugimbe. Walisema wana mkutano leo. Kwa hiyo nimewaleta Tugimbe hapa, kwa hiyo nikawa nimeondoka, nimepiga harakati zangu, nimefanya harakati zangu. Sasa hizi hivi ndio ikabidi niwaletee huu mzigo. Mimi nijua tu kabisa kwamba ni wakina mama ndio wamesahau hapa. Kwa hiyo imebidi niwaletee. Hawajaniacha bure kiukweli, hawajaniacha bure.
Umeipokeaje hii kupata fedha ambayo hukuifikiria?
Tegemei hivi saizi hivi mimi naenda kupaki bajaji saizi. Nikapumzike, kama mvua zinanyesha acha zinyeshe. Mimi saizi nikapumzike, na washukuru sana sana wa CCM.
Nawashukuru sana.
Ni funzo gani wanapata vijana wengine wa bajaji kutoka kwako?
Funzo mimi nadhani watakuwa wamelipata. Umepata kitu cha mtu, rudisha au peleka ofisini. Ila sisi mimi naamini tunakumbukaga aliyesahau, ila tunajisahaulisha kwamba mimi nimesahau, mimi nimesahau. Hatujai sahau sisi. Hatusahaugi. Yaani mtu uliyemshusha afu ukiondoka hatua kadhaa lazima ujue kwamba huyu ndio aliyeacha kitu kwenye usafiri wako. Kwa hiyo kicho ndicho kicho nifanya mimi nije mpaka hapa Tugimbe, nipoacha wakina mama, na kweli begi ndio lilikuwa la kwao, wamelipokea. Na mimi wamenitunza vizuri sana, na washukuru sana sana.
Unaitwa nani na unatokea wapi kaka?
Naitwa Geoffrey Nyanga, natokea Ilomba, njia panda Ilomba Mbeya. Ndio.
Na imekuwa ni kawaida yako kurudisha mizigo wanaposahau abiria?
Hii ni mara ya pili anasahau abiria. Kwa hiyo mimi kawaida yangu kurudisha, sinaga tamaa. Mimi jasho langu nalizika nalo. Nitakachopata nashukuru.
Kwa nini sasa unasema unaenda kulala? Si uendelee kupiga kazi?
Hapana, nimepewa hela nyingi sana. Kwa hiyo kiasi kwamba sidhani kama nitaendelea kufanya kazi. Acha tu nikapumzike kwanza, hela ya bosi imeshafika, hela yangu mwenyewe nimeiona, nikapumzike. Nashukuruni sana sana.
Unawaambiaje wana bajaji wote wa Mbeya hapa kutokana na kitu ambacho kimekutokea siku ya leo?
Wana Mbeya, mimi nawaambia kwamba ukipata